Na mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, tunaangazia usafi wa mdomo ambao ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu. Bila usafi huu, tatizo kuu linalojitokeza ni uvundo au harufu mbaya kinywani. Na tatizo hili, mtazamaji, linawaathiri Wakenya wengi wasijue tatizo kuu haswa ni nini. Nurul Abdulaziz alizungumza na daktari wa meno Shege Mbiu kupata undani wa tatizo hili na suluhu yake.
Harufu mbaya mdomoni huathiri maisha ya mtu kimahusiano katika jamii. Ni hali inayompata mtu pasina kubisha, na kawaida hatojua hadi pale atakapoambiwa na wengine ama akijijulia mwenyewe, huenda kalazimika kujitokeza.
Uvundo hukuja kwa sababu mdomo iko na bakteria mingi sana, huwa zinavunjavunja chakula hizo bakteria na zinatoa vitu ambazo tunaita kwa kizungu sulfur compounds ambazo humpatia mtu harufu mbaya. Harufu mbaya huwa inatoka kwa mara mingi maeneo tatu. Eneo la kwanza ni mdomo yenyewe, la pili ni koo, la tatu tumbo.
Unapofika kwa daktari wa meno kutibiwa kwa ajili ya harufu mbaya, daktari huangalia sehemu tatu muhimu ndani ya mdomo.
Kwa mdomo tuko na meno, tuko na ufizi ambayo ni gum, na tuko na ulimi. Hizi vitu tatu huenda zikatupatia harufu mbaya. Mara nyingine mtu huwa na meno ambayo haijamea vizuri, ile ya mwisho tunaita wisdom teeth, na isipomea vizuri huwa inakwamisha chakula. Pia inatupatia harufu mbaya.
Iwapo harufu haitoki kwenye kimoja cha viungo hivi vitatu, basi daktari atageukia koo kubaini iwapo bakteria ziko kwenye kifuko, yani tonsils. Na hatimaye asili ya harufu mbaya isipopatikana kwenye kifuko kooni, basi daktari atapendekeza uchunguzi wa tumbo. Ingawa kabla ya hilo atabaini iwapo unasumbuliwa na maambukizi ya sinusi, kwani vilevile husababisha harufu mbaya kinywani. Kulingana na takwimu zinazotolewa na madaktari, chimbuko kuu la harufu mbaya mdomoni miongoni mwa Wakenya ni ufizi.
Mtu huzoea harufu ya mdomo yake. Huenda ukakuwa na harufu mbaya, lakini mapua yako inaizoea, lakini watu wengine watainusa.
Suluhisho la kwanza mwafaka ni kuhakikisha unasafisha mdomo wako kwa njia ifaayo na wakati upasao, yaani asubuhi na jioni kila siku. Lakini iwapo hali ni sugu, basi huna budi kupata huduma ya daktari wa meno ili kusafishwa uchafu unaoziba mianya kwenye meno. Lakini iwapo maambukizi yako kwenye koo au tumbo, suluhu ni kwa daktari. Je, Wakenya wana maoni gani kuhusu harufu mbaya mdomoni na usafi wa meno?
Inasababishwa na mtu kutopiga mswaki vizuri.
Unaweza brush meno ndio, lakini ulimi ndio chafu. Mbali na afya, juu kuna nyingine pia iko hivyo natural, lakini pia kunyamaza sana.
Je, utaratibu bora wa kusafisha meno ni upi?
Unasugua, unasugua, unasugua kunyuma, mbele na nyuma, 45 degrees angle, 45 degrees angle. Fungua mdomo, kumbuka kusugua pande ya juu, pande ya ndani, kunja hapo mbele, mbele na nyuma, mbele na nyuma, na usisahau kusugua ulimi.
Ushauri wa wataalam ni kwamba unafaa kumwona daktari wa meno kila baada ya miezi 6 au angalau mara moja kwa mwaka, hata kama hauna tatizo la meno. Nuru Abdulaziz, NTV.